To my channel. And also press this bell icon.
Kwa sasa hivi watu wanaweza wasituelewe, lakini kutokana na usajili tuliofanya mwaka huu ni usajili ambao sio kwa ajili ya ligi.
Sio kwa ajili
Huu ni usajili kwa sababu ya mechi za klabu bingwa barani Afrika.
wewe.
Tumezamiria safari kucheza fainali. Watu kwa kusema sasa hivi wanaona kama mwehu. Kama kipindi kile mwaka jana tuliwaambia Simba hii. Tena kama nakumbuka ulinihoji hivi hivi mwaka jana. Nikamwambia Simba hii naiona shirikisho fainali.
Finali.
Hata wana Simba wenyewe walinikataa. Lakini ilicheza fainali.
Kafika finali.
Sasa mapungufu ambayo yameonekana mwaka jana, mwalimu yule yule kajua ni mchezaji gani ambaye ataenda kukava ili mwaka kesho, yani mwaka huu msimu huu tuweze kucheza klabu bingwa fainali kama tulivyocheza shirikisho mwaka jana. Kumbuka mwalimu ni yule yule. Anachoangalia ni magepu. Ni gepu gani ambalo lilikuwa linasababisha mimi nisifanye vibaya. Kwa hiyo safari hii kaongeza wachezaji, kamuongeza Suleiman Mwalimu, kamuongeza Rushan, kamuongeza Kamara, kamuongeza Jonathan Sowah, kamuongeza Mohamed kutoka polisi, kamuongeza Morsi.
Jonathan Sowah.
Kwa wachezaji wote ambao wameongezwa safari hii ni wachezaji wa kimkakati.
Ni wachezaji
Wa kimkakati. Namba 9. Kilichofanyika kwamba Sowah watasaidiana na mwenzake Mukwala. Watasaidiana na mwenzake nani? Selemani Mwalimu. Sowah ana magoli 13. Alikuja nusu msimu. Mukwala ana magoli 13. Wanaungana na Jean Charles Ahoua ambaye ndo mfungaji bora wa ligi ya Tanzania. Unanipata mpaka hapo?
Pata mchungaji.
Kwa hiyo kimeongezwa kitu kikubwa, vimeongezwa vitu viwili. Aliyefunga magoli 13 ambaye alikuja nusu msimu, ameongeza na mwalimu ambaye amefanya kazi kubwa sana Wydad.
Mwalimu mwenyewe.
Hicho kipengele cha kwanza. Namba 10, Jean Charles Ahoua
MVP
ndio mfungaji bora wa ligi ya Tanzania. Ameongezewa na Maema ambaye ni captain wa Bafana Bafana.
Mohamed Sani.
Mpaka hapo tunaenda sawa eh?
Tunaenda sawa.
Mohamed kutoka polisi ya Kenya ni winga ambaye atasaidiana na Mpanzu.
Mohamed Bajaber.
Sio elewa mpaka hapo.
Uelewa?
Alafu huku pembeni bado kuna mtu anaitwa nani? Upande huu wa kulia tuna huyu Rastaman.
Kibu Dennis Mkandaji.
Yeah. Amekuja kuongeza nguvu na unaambia kwenye mazoezi kunafanya kazi balaa. Sasa ikabidi kazi ifanyike kwamba Chasambi arudi acheze namba 2.
Chasambi?
Arudi acheze namba 2 na unaambiwa hivyo mechi mbili ka perform kuliko unavyofikiria.
Wewe Chasambi ambaye
Kwa hiyo tuna Chasambi, tuna Kamara, Sharabu, Rushan. Sasa hiyo namba 6 hiyo. Kagoma inabidi aanze benchi ili Kante arudi namba 6.
Kagoma
Aanze benchi. Kante aanze namba 6 ili namba 8 aje Charles Ahoua. 10 captain wa Bafana Bafana.
Neo Maema.
Sasa 9 pale wanarusha Taulo. Kama tadaka mwalimu anaanza. Kama tadaka Mukwala anaanza. Kama tadaka Sowah anaanza. Huyu bwana wa polisi ya Kenya
Mohamed Bajaber anafunga mzee wa mashuti.
magoli yake yote anafunga nje ya box. Nje ya box. Ya. Na magoli yake umeyaona nje ya box.
Umeona?
Sasa Simba mimi nashindwa kuelewa. Sio wamezawazia nini? Kwa sababu ukiangalia walioko nje na walioko ndani. Hiyo timu leo kutajia hapo waliocheza mwaka jana ni wawili tu.
Hiyo timu
Waliocheza mwaka jana ni watatu tu.
Mpanzu
Finali. Sio mpaka hapo. Maana yake huku upande wa Mpanzu na hapa namba 6 Kiungo Punda aliumia msimu mzima. Ndio maana kumuona karudi katika ubora wake. Huyu mtu anayeitwa Morris, kijana mdogo ambao anamfanisha na Nixon, naye ni namba 8.
Abraham.
Kwa hiyo walioko nje ni wazuri, wanaoanza ni wazuri. Kwa hiyo mwalimu wa Simba sasa sijajua, nisikia anataka tena, sasa sijui anataka nini tena. Sio wachezaji wote wameenea.
Anataka striker mwingine, striker hatari, striker.
Ndio mimi nashindwa kuelewa anataka mtu wa design gani, kwa sababu gani? Hao nao kwambia hao wanaamua. Huyu jamaa Mohamed anaamua akiwa nje ya box. Mpanzu kama umeona goli alilofunga juzi hilo. Mbali kweli kweli kaweka. Haya, ukimwona captain wa Bafana Bafana katuonyesha kwenye achani. Jean Charles Ahoua kwenye mashindano, kwenye season hii kila akiingia anafunga goli.
Huyu Soa kila mechi anafunga goli. Sasa tunashindwa kuelewa mwalimu, sijui anataka kufanya mauaji, sijajua kitu gani. Ndio maana mimi naomba tarehe 16 isivushwe.
Unaomba?
Tunaomba tarehe 16 isivushwe, tukutane na Yanga Afrika.
Wanaosema kwamba tarehe 16 ni kama mnataka mle nyoya hivi.
Wale wanataka, unajua ni hujaelewa Yanga. Yanga wao ndio wanataka kukwepa kijanja. Sisi tumeomba irudishwe nyuma au ipelekwe mbele. Sio kama tumeomba irudishwe nyuma au ipelekwe mbele. Mimi nina hamu sana kukutana na Yanga safari hii. Leo tarehe 16 ile ligi tukianza. Tunaanza tulikuwa tuna na ukianza kuchukua kombe la ngao jamii, makombe yote mteremko.
Mbona kama unajiamini sana mchungaji?
Mimi timu nimeiona. Unajua kuna watu wengine jicho ndio linawasumbua. Mimi nimeona Simba itakuja kufanya makubwa sana.
Simba hii kwa jicho la kiroho.
Makubwa mno. Vibaya sana. Na mwalimu wa Simba anataka ongezee watu ili yeye wae hawa anavuta sigara tu kwenye benchi, ndio kitu nimegundua hicho. Anataka kujishughulisha. Mwaka juzi kajenga timu. Mwaka jana kamaliza kujenga timu. Nyumba imeisha. Amepaua. Nyumba imefanywa finishing. Sasa hivi tunasubiri wageni.
Waje.
Tunaanza na wageni wa ngao ya jamii. Tunataka kombe la jamii tuanze kuwa nalo. Tunakusanya moja baada ya lingine.
Wao wanasema wataenda kukufunga mara ya 6 mfululizo.
Wanifunge wakiwa na Conte. Conte ambaye tumecheza naye Dar es Salaam, tumecheza naye Tunisia. Tumemfunga nje ndani. Na timu yake ndio ilikuwa kibonde kuliko timu zote. Ndio waja ndio kiungo mkata umeme pale. Watamtoa dakika 8 tu, mimi nakwambia. Dakika 8 tu atamtoa.
Bwana ametoka Ateba ameingia Suleiman Mwalimu. Vipi unaona pengo la Ateba linaenda kuzibiwa vile safari?
Kwanza tumepata watu wawili wenye nguvu.
Kwanza
Salum Mwalimu ana nguvu. Soa ana nguvu. Mukwala ana nguvu. Sio? Mukwala magoli ya juu yote anakufunga. Mwalimu anaweza akachukua mpira na akatembea nao na akakufunga kwa sababu ana miguu, nguvu za miguu, alafu anapiga miguu yote. Soa nayo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa namba 8 hapa. Kwa listi ya juzi niliona leo kwa amepanga mwalimu. Inaonekana kwamba Shabalala nani Kapombe watakuwa wanasaidiana na Chasambi beki namba 2.
Sabi acheze beki kweli mchungaji?
Kashabadilishwa namba mpaka hapo. Kashabadilishwa namba.
Ashakuwa full beki.
Ya, kwa sababu hata huyu Kapombe zamani kwanza beki alikuwa kiungo, winga wa kushoto wa kulia. Kwa hiyo baadaye akabadilishwa namba 2. Kwa hiyo hata ukimrudisha nyuma tena namba 2, anza kama bora zaidi. Sisi tunachofurahi kwa sababu ni kijana. Oh.
Na mchanga.
Hii Simba mwaka huu sijajua. Haya. Rusha unaambiwa mipira yote ya juu. Safari kwa mara ya kwanza Simba amepata mabeki wote warefu. Rusha ni mrefu, Charabu mrefu, Kamara mrefu. Mnisoma mpaka hapo. Kwa hiyo mipira yote ya juu kipa afunge. Kuna magoli yote tunafungwa sisi kwa sababu watu ni wafupi. Kwa hiyo sasa hivi tumepata watu sahihi kwa ajili ya beki.
Kikosi kimekamilika.
Vibaya kiungo unabadilisha unavyotaka wewe. Striker mwenyewe unafumba macho, unamtaka nani? Namtaka mwalimu aingie.
Weka oh, weka ndio.
Unamtaka nani? Namtaka Mukwala. Namtaka nani? Namtaka Soa. Namba 10. Ah bwana. Tumweke captain Bafana Bafana. Unajua tumweke huo yule yule. Morsi.
Abraham.
Huyu ni kijana ambaye kwanza umri wake ni mdogo. Kwenye ligi yetu atasumbua sana sana.
Morris Abraham.
Ya, na ni wachezaji ndio aina ya Simba. Simba unajua na wachezaji wake. Simba ina kacha yake ni wachezaji wa aina kama kina Morsi. Na ukimwona huyu Mohamed kutoka polisi ya Kenya, kacha yake ndo Simba, ndo design zake zile. Watu wa kunyumburika. Kwa hiyo wale wanakutana na kina Mpanzu. Kwa hiyo mwalimu akawa anaanza, unajua pale patakuwa na shida unajua. Kibu aanze benchi. Kwa hiyo aanze Mohamed. Ah basi Mohamed asianze, aanze Morris. Ah Kagoma asianze. Kagoma asipoanza aanze Kante. Ah. Mimi bwana mimi Simba sizungumzii sana. Unajua atasema kwamba naipamba sana. Ila kwa jicho unaloliona watu watateseka sana.
Kwa jicho unaloliona
Yanga watateseka sana. Wakitukiamua sisi Shabalala yule tunamwekea yule mbaya wake. Soa.
chapa kazi.
Yule aliyemfunga yule yule akiwa beki tunamwekea yule yule.
Nasema kula amezaliwa upya Shabalala.
Mimi nakueleza. Haya Yanga tukiamua sisi tukawafanyia nani? Wafanyia nani? Huyo Kante huyo tunamwekea timu ile ile iliyocheza kombe la shirikisho. Na wakafungwa nje ndani. Ile ile kwa sababu mkata umeme ukishamzidi yule kazi hamna. Hakuna kosa ambalo Yanga ulifanya kumwacha mtu kama Aucho.
Yanga kumwacha Aucho
Ni kosa kubwa sana. Kupata namba kama ile tena. Sijui tena.
si yupo yule
Kante nimemwona ameenda Rwanda hapo. Katepeta katepeta na wakamtoa na kumtoa.
Ante mechi ya Yanga dhidi ya Rayon Rwanda.
Si ndio huyo contest wamemtoa sana kwa rasta hivi. Ah. Yaani Pacome ndo kaonekana anang'aa timu nzima. Anatembea anapotaka, anaenda kule anatoa pasi. Hata yeye kafunga goli Pacome, alafu huyo huyo akatoa assist. Ndo akafunga yule jamaa yule mnene yule. Nene kweli kweli.
Andrew Buel.
Ah, pale hamna mchezaji bwana.
Andrew Buel.
Pale hamna kitu.
Lakini alifunga.
Hasa hata kama unashindwa kufunga. Jamaa kamtengenezea mpaka hapo, unapeleka mguu tu.
Na wanasema bado ni pre-season hawajajipata.
Unafunga. Nasema hivi, pale hamna mchezaji. Yule au nani yule akuwa mchezaji pale Doumbia.
Ekuwa
Hamna kitu bwana. Na huyo Conte. Ah, wale Yanga wamepigwa. Mchezaji huyo Doumbia mchezaji.
mbona unamaliza maneno?
Ah, mimi sina mchezaji siku ya kwanza unajua mchezaji pale tumepigwa. Pale mchezaji hata Yanga wenyewe wanasema Conte pale tumepigwa. Na wao wanajua wachezaji wazuri. Unajua sasa hivi shida inakujeje? Watamuunganisha yule na Aucho na watakapofeli hao. Huyu ana ya kwake, Aucho ana cha kwake. Aucho ndio alikuwa anaisumbua Simba miaka yote.
Wewe unaona pengo la Aucho bado halijaziba.
Na halitazibwa leo. Mimi ndo nakueleza. Yaani hakuna kitu ambacho Yanga walifanya makosa kama yule. Na Simba atapata mteremko tarehe 16 kwa sababu ya yule. Ah! Tukiona vipi?
Si mnakimbia nyinyi, mnataka muahirishe.
Tukaona vipi tunaanzisha Soa, maana bana na mwalimu juu.
So
Na mwalimu juu. Alafu huku tunampeleka Kibnenisi, huku tunampeleka Mpanzu. Hapo hapa katikati tunamweka tunamshusha nani? Jean Charles Ahoua. Hapo hapa chini tumeweka Kante. Tukivurugwa sana tunamweka nani? Kagoma. Tukivurugwa sana jamaa polisi anaanza winga kulia. Tukivurugwa sana Mukwala anaanza. Yanga anaona huruma. Mimi nakwambia hivi, ndo kwa mara ya kwanza Yanga anaenda kufungwa goli nyingi.
mchungaji.
Ah, mimi sina nakueleza.
Lakini mbona wanasema mnakula nyoyo, mnawabembeleza bodi ya ligi na TFF wasiweke hiyo mechi?
Unajua wao wamekariri maisha eh? Wamekariri.
Wamekabili maisha.
Kwamba mwaka jana ulivyokuwa unaishi na mwaka huu ni tofauti kabisa.
Tofauti.
Yaani wale wamekariri. Sasa kama na tunataka tuende nao hivyo wamekariri. Mwalimu Simba ile timu imemzidi. Wale wachezaji mwalimu ile timu imemzidi mwalimu. Mimi sinaangalia mchezaji mmoja mmoja.
Wamejaa mpaka
Rushine anaenda juu jamaa moja wakati wa jamaa ile timu ambayo imefungwa goli mbili.
2-0.
Unakumbuka hapa katikati walifunga timu kubwa sana Egypt. Wako ligi kuu wale. Lakini wamekula mbili. Unaambiwa Rushine anavyoenda juu. Charabu kasimama pembeni. Huku kuna Kamara. Huku kuna Chasambi. Sijui tusongee mengi sana, watu watakuja kuadhirika. Na mimi nasema hivi, Yanga waende na neno hili hili. Wabaki na matumaini haya haya. Na wakifunga mechi ya kwanza tu, wameshapoteana kwenye ligi.
Wakifunga mechi ya kwanza.
Tukiwafunga safari hii, wamepoteana kwenye ligi mazima. Yaani wamepoteana mazima mazima. Ndio pale utasikia wao, angalia mjomba, walimwacha Aucho bwana.
Lakini
Aucho kwa mchezaji bwana. Ndio ataanzia hapo.
wamembakisha Mzize lakini.
Mzize goli 8 zote anakosa, la saa 9 ndo anafunga. Sasa kuna mtu pale. Yaani goli 9 la 10 ndo anafunga. Watu Sasa huyo naye kwambia huyo nani? Soa. Haya ni moja tu, hizi zingine wote waya. Sasa kama Ahoua ndo alikuwa anaongoza kwa magoli. Na kutengeneza picha ndogo tu. Ahoua ndo alikuwa anaongoza kwa magoli. Mfungaji bora wa ligi. Anaongozewa tena Soa. Maana kaingia katikati ya msimu magoli 13.
Jonathan Sowah.
Mukwala ana magoli 13. Mwalimu naye kaongezewa mumo. Mpanzu yuko pembeni, Kibu yuko pembeni. Ndio naona kueleza kwamba ni maafa. Sasa mwalimu wa Simba mimi na wasiwasi. Timu inaweza kumshinda kutoka kupanga timu.
Mwalimu wa Simba?
Itachomshinda kupanga timu.
Kwa nini?
Sisi washabiki tuna timu yetu iko kichwani. Naye ana timu yake. Ndio hapo patapaleta shida hapo.
Mtamuingilia kocha majukumu yake.
Ikishindikana tunampangia timu. Bwana akachezesha hii hapa.
Akifungwa mtamlaumu.
Na hawezi kufungwa mechi zote ambazo tumempangia tumeshinda. Sisi tulioko nje tunajua timu yetu kuliko. Yes, anakaa kwenye mazoezi.
Kuliko yeye.
Sisi tunakariri kwenye akili. Oh yo yo yo. Wewe unajua kusikiaga kocha na wewe bana. Kocha ili usifukuzwe panga kikosi hiki hapo. Na anapangwa anashinda. Yeye kakariri kama mtu kwenye mazoezi, kafanya vizuri. Bila kujua mpira ni mtu atakavyoamka. Jana inawezekana ufanya vizuri leo kaboronga. Na kuna wachezaji si kukupangia wanakupa kitu. Mfano mimi nikwambie. Pembeni unampeleka Kapombe. Huku unampeleka Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Si umeelewa? Hapa Sharabu. Umeona bana? Hapa juu unampeleka Rushine. Sita pale unampeleka Kante. Na Manalo unampeleka Ahoua.
9 unampeleka Soa. Huku unampeleka Mpanzu, huku Kibu Denis, namba 10 kwa captain wa Bafana Bafana. Trip ya kwanza hiyo. Baadaye unatoa Mpanzu unamuingiza Morris.
Morris Abraham.
Baadaye unaona kwamba mambo kwa si unaona vipi? Unamtoa Soa, unamuingiza Mukwala, magoli ya kichwa.
Chapa kazi.
Baadaye unamtoa Kibu Denis, unamuingiza Mohamed. Baadaye unamtoa Kante, unamuingiza Kagoma. Kama ngole kwa matatu, ujue matatu tena. 6 hayo. Kama ni kwa 2 ni 4. Ndio maana mechi zote za season Simba amecheza, zote katumbukiza magoli. Bado hujanielewa. Mechi zote ambazo Simba amecheza akiwa season zote kafunga magoli. Bado watu wastuki tu.
Jonathan Sowah.
Wote magoli yamefungwa, yani timu imefunga. Ndio maana nakwambia hivi, Simba mwaka huu ni moto kuliko kitu chochote kile. Mwalimu kaeka mtego. Na wao wataingia kingi, watu wa Yanga wajua anasema anawataka watu, anamtaka mtu mwingine. Kumbe wanaingiza ni chaka.
Chenga ya mwili.
Ndio nakueleza, Yanga wana wakati mgumu. Hiyo tarehe 16 naomba kukucha hata kesho.
Tarehe 16
Kukucha hata kesho ili mzizi wa fitina tumali.
umalize.
Wana Simba watafurahi sana siku hiyo. Mimi nakueleza.
Hizo sasa basi.
Kuna kitu kitaonekana pale kikubwa sana, watu watafurahi sana.
Bwana mchungaji, zungumzieje hizo hamasa za Simba, lakini pia mmejiandaa vipi kuelekea katika tamasha lenu hili kubwa la Simba Day?
Kwanza Simba ni wabunifu. Kila kitu Simba ni wanaanza. Tulianza Simba Day, wameiga, wakaibadilisha, wakaimba wananchi. Tukasema ni vizuri kuiga vitu vizuri. Si umeelewa? Kigoma kile Simba kwa anazunguka wameiga. Hawajakaa vizuri, wameanza kuiga tena ile zile hamasa ambazo Simba tunazifanya nao wameiga. Kwa hiyo hata hili Yanga wanaweza kushangaa tunaenda Bagamoyo na sisi. Yaani Yanga wao ni kuiga tu. Tukio ambalo Simba wamelifanya kupeleka kuzindua tamasha lile la Simba Day mkoa wa Iringa ni jambo zuri sana. Kwanza linaunganisha watu. Watu walioko Iringa nao wanaona ni moja pati ya timu ya Simba. Mwaka jana tulienda Morogoro. Kwa hiyo mwaka huu tunaenda wapi? Tunaenda Iringa. Hii inaonyesha jinsi gani Simba wanajali wanachama wao na wapenzi wao. Alafu mbaya zaidi hawakuweka Iringa mjini, wamepeleka Mafinga. Ni kujali watu, yani wanaonekana kwamba aliyoko Dar es Salaam na aliyoko Mafinga kitu chao ni kitu niki. Simba wamefanya tukio kubwa sana bila wenyewe kujijua, wamefanya tukio kubwa. Linaunganisha watu. Kumbuka tutakutana na watu wa Iringa. Tutakutana na watu wa Morogoro. Tutakutana na watu wanatoka Mbeya. Sio umeona wanatoka Songwe. Wote watakuja pale, watajazana pale. Hii ni kitu cheni nzuri. Tena aliyebuni hii kitu nampa hongera zake.
Aliyebuni Simba Day
Aliyebuni hili tukio la kuzindua Simba Day ametumia akili nyingi sana. Nyingi sana.
apewe pongezi.
Vibaya sana. Na ukumbuke azimio la kugundua siku ya Simba Day ambayo Dalali alitengeneza ilikuwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kujenga uwanja. Ilikuwa ndio malengo. Baadaye ikaja kuonekana kumbe ni mtaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji ubunifu na vitu vyote vinaanzia kwa Simba ndio vizagae kwa wengine. Simba si timu ya mpira. Sasa Simba kama ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, lazima aonekane ana vitu vya mbunifu tofauti na wenzake. Ukishaona timu inachukua chaji mpaka Mamelodi, bado hujanielewa. Kweli mnaona kama jepesi. Yaani Mamelodi, mchezaji wa Mamelodi anaona kwamba nikienda Simba anaenda sehemu sahihi. Kumbuka nao umekuwa mkubwa. Sio umeelewa mpaka hapo? Yaani mchezaji kwenda Simba mwenyewe anafurahi kwamba nimeenda sehemu sahihi. Yaani sasa unaopata mchezaji kutoka National, hata kama anakaa benchi aje Simba, bado itakusaidia.
Bwana mchungaji, shukrani.
Mungu akubariki sana siku ya kesho. Mungu aibariki. Safari iwe njema. Watu waende salama na warudi salama. Tunafuta balaa zote, tunafuta vikwazo vyote, balaa za kila namna ambazo zimepangwa barabarani. Mungu isaidie timu ya Simba iende salama na warudi salama. Washabiki wa Simba waende salama na warudi salama. Balaa zilizopangwa barabarani ninazifuta kwa jina la Yesu. Ninaikabidhi na wakabidhi wanachama wa Simba mikononi mwako. Waende salama na wafike salama na warudi salama. Maana wewe usioshindwa, unaweza mambo yote. Na siku zote waga tukuomba unatusikia. Kwa hiyo tunakuomba ibariki timu, washabiki wa Simba katika tamasha lao. Mungu kalibariki, likaende kama walivyopanga na likafanikiwe, na watoto waseme amen.
Amen.
Amen.